So mimi nataka kuuliza jamani, watu walikuwa wanaandamana jana. Last time uliongea mambo mingi, oh Gaucho amechoma magari town, oh Gaucho amefanya, oh Gaucho ameleta goons, oh Gaucho. So mimi nauliza jana, sijaona ikitrend nani yao wanted kwa kuharibu mali kutoka Nyeri wapi, kuchoma maofisi za serikali, kuchoma magari, kuharibia watu ambayo ni masafara kama hao wanajitafutia mamali. Wajatuambia ni akina nani walibomoa vitu za na kuibia watu. Hawajatuambia. Kama unataka kujua mko genuine, kuharibia tu watu jina. Unaona? So mimi nataka kusema hivi. Sisi nashukuru watu wetu kwa kukosa kuenda kwa hiyo maandamano, kwa sababu maandamano ya jana agenda ilikuwa nini? Hata mkiulizwa agenda ilikuwa nini ya jana, mimi nataka nikuambie kwa nini sisi tunafuata Raila. Sisi maandamano zetu yenye Raila Odinga ametuambia tuende, na hata tukikufa tu regret, tunaanza na 2007. 2007 agenda ilikuwa clear, ilikuwa ni election imeibwa, tunaenda kutafuta serikali yetu. Kwa nini tumeibiwa uchaguzi ambayo tulipigana, wengine wakafariki, tukapata nusu mkate. Tukakuja in 2013 ilikuwa democracy on trial, hatuku nini sana. In 2017, 2018 tukakuwa Hassan Hassan must go after Maraga amesema ya kwamba uchaguzi ilikuwa na dosari. Baba akasema ya kwamba kama after ruling ya Maraga tukasema, baba akasema ya kwamba kama tume ya uchaguzi badilishwi, hatuendi uchaguzi hiyo. Hiyo inamaanisha tunakuwa na nchi yetu ambayo ilichorwa na kina David Ndii, akina nani, akina David Ndii nani, akina Miguna Miguna walichora. Baba akasema kama ni hivyo, mkikataa Ruto, Uhuru, nani Uhuru akiapishwa, sisi pia tunaapishwa, tunakuwa na nchi yetu. Baba akapishwa, ikakuwa Uhuru amuite wafanye handshake. Agenda ni clear. After hapo Hassan Hassan wakatolewa, wakaleta wakina Chebukati. Tukakuja kwa election ya 2023, 2022 after rigging election, baba akakuwa na agenda. Agenda ilikuwa clear tena, ilikuwa ni Cherera 4 na cost of living, ambayo tulipigana hiyo cost of living ikarudi chini. After hiyo government wakasikia, Ruto akasikia, tukakuwa na mambo ya nini, mambo ya NADCO report ambayo tukakuja tukakuwa naona broad based government, au matume ya uchaguzi yote ilienda, sasa hii imewekwa ingine, unaona sasa hii tume ya uchaguzi ikawekwa.